Ewe rafiki wa ndani, upasaye kuliliwa, twakuomba tuauni, tusije haribikiwa, tufe tukiwa kundini mwa Masihi muahidiwa, Masihi muahidiwa, amedhihiri na shani. Keshafika duniani aliye akingojewa, Msambeni Kadiani, ndiye alo ahidiwa. Mola ajua kwa nini hata akamteua Masihi muahidiwa, amedhihiri na shani. Kaja kuihamidini iliyoachwa ukiwa, dhidi ya mafirauni, Mungu wasiyomjua, na pia mashehe duni bidaa walizozua.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama ilivyo kawaida tunakutana katika ukumbi huu kwa ajili ya kusikiliza historia mbalimbali kutoka katika jamaati mbalimbali. Leo niko naye mzee wangu kutoka katika jamaati ya MPWAHIYA wilaya ya Nanyumbu. Atakuwa anatuelezea historia ya uingiaji wa jamaati katika uingiaji wa jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya katika jamaati hiyo ya MPWAHIYA, changamoto zilizopatikana kwao, kwa wale walioipokea hiyo jumuiya kwa awamu ya kwanza, na maendeleo yake kiujumla mpaka kufikia hivi sasa yakoje. Kwa hivyo bila kupoteza muda, nitakuwa namkaribisha mzee wangu ambaye atajitambulisha jina. Karibu.
Asante sana. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi ni ndugu Mwalimu Rashid Yawali kutoka katika jamaati ya huko MPWAHIYA katika wilaya ya Mangaka na Nyumbu. Kutokana na hilo, sawa na utaratibu huu, mimi nipo tayari kueleza jinsi jumuiya ilivyopata wasaa wa kuingia katika sehemu za kwetu. Hapo mwanzo mzee Kasambula, mzee Bakari ambaye yuko huko katika sehemu ya Chihungutwa, wao walikuwa na safari zao ambazo walikuwa wanatembelea kule kwetu wakielekea Ruvuma kwa ajili ya kufuata samaki. Sasa hawakuwa na shabaha ile tu, wakawa na shabaha pia kuhubiri Uislamu kwa kufikisha jumuiya katika maeneo yale. Mzee Kasambula aliwahi kuolea pale katika jamii ya ndugu akina Mohamed Temeke. Pale amepata nafasi kubwa ya kuweza kuzungumza na sisi Mimi wakati huo nilikuwa katika madarasa ya upande wa Suni nikisoma, baada ya kushindikana shuleni kulipiwa ada na baba mzazi, manake nilifaulu nikaonekana niende sekondari, lakini baba yangu mzazi hakuwa na uwezo wa kwenda kutoa ada. Kwa hiyo sawa na hilo, mimi nikaamua kujiunga katika kusoma Qur'ani upande wa shemeji yangu marehemu Mzee Adui. Kwa hiyo akaendelea kunifundisha mpaka mwaka ule ambao amekuja Mzee Kasambula mwaka 1970, akawa amefika pale na akaanza kueleza habari za jumuiya. Kwa hiyo katika hali hii mimi nikapata athari nzuri sana ya kuona kwamba ule ukweli ambao naueleza unapendeza sana. Kutokana na ukweli huu nikaona kwamba Qur'ani iko tayari kutuongoza kama tutafuata. Basi mimi nikawa wa kwanza kujiunga na jumuiya mbele ya huyu mzee Kasambula.
Kwamba sasa ilikuwaje, ni mwaka gani ambao ulitoka kule na kurudi tena katika jamati ya MPWAHIYA ikaendelea ikakuwa, ilikuwa katika mazingira gani?
Kwa sasa mwaka 2000 na ilikuwa 1996. Kwa hiyo mimi nikaendelea mpaka mwaka 2000 ndio nikatakiwa tena niende Mtamba 2006, nikarudi Mangaka, nikawepo 2006 mpaka na 7. Baada ya hapo nikarudi MPWAHIYA. Sasa katika hali ya maendeleo ya MPWAHIYA juu ya jumuiya, mambo ambayo yalikuwa yanakea kule ni kwamba sisi kwa nini tujiunge na jumuiya wakati tulikuwa Waislamu? Sisi tukadai kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema katika hadithi, kaifa antum idha nazala ibn Maryam fikum wa imamukum minkum. Hadithi hii inatukumbusha juu ya ahadi ya Mtume kwamba mtakuwaje atakapokuja mwana wa Mariamu kati yenu na atakuwa kiongozi wenu. Yaani sisi, yeye ametushangaa au alikuwa anawashangaa masahaba, mtakuwaje? Sasa hili neno kaifa antum, mtakuwaje, mpaka leo lina wahusu hawa wanaopinga kwamba nyinyi mtakuwaje mkatae habari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati amewambieni kwamba Masihi atakuja. Sasa nyinyi mnachofuata ni kitabu au mnafuata mila zenu? Kama ni kitabu, hii habari iko kwenye kitabu Sahihi Bukhari. Sasa nyinyi mnaikataa kwa maana gani? Hadithi inatoa ahadi, na yeye katika kutoa ahadi anasema huyu Isa ibn Mariamu atakuwa wa mfano, sio wa yule wa Israeli, atakuwa anatokana na ninyi. Maana hadithi ndio inavyosema. Yule wa Israeli ameambiwa tu kwamba ametumwa katika mataifa 12 ya wana wa Israeli, lakini akapewa mamlaka yule Yesu kwamba katika mataifa usiende wala katika Samaria usiingie. Masharti haya wamevunja Wakristo, wamefikisha habari mpaka huku MPWAHIYA, wampate wapi maandishi? Wanaonekana hawa watu wanafuata ulaji si kwa ajili ya dini. Maendeleo ya MPWAHIYA jumuiya ikaonekana moja kwa moja tunamopita mule kutokana na maswali ya kutuuliza kwa nini mmejiunga na jumuiya wakati nyinyi mlikuwa Waislamu. Ikawa sisi tunajibu kwamba jumuiya ndio ukweli na huu Uislamu uliokuwa nao mmeisahau Qur'ani, mmeifanya inahusiana na hitima tu. Kwa hivyo sasa wale ndio watu wa huko Matikiti Lukwika, ambapo sasa ni forest. Kwa hivyo Wakawa wanatuambia makadiani hao, makadiani hao kutuhurumia. Sisi tukasema pamoja na hayo mnatuvunjia heshima yetu, lakini sisi ni Waahmadiyya, sio Makadiani. Kadiani ni kule alikozaliwa yule kiongozi. Na ndio maana kijiji hiki kimevuma sana kwa sababu ya kuzaliwa Saidina Ahmad, kama ilivyovuma Maka. Kwa mfano wa Makua, wanapojiunga na Uislamu wanasema kwa kile Maka, yaani imejiunga na Uislamu. Wanataja mji wa Maka kwa sababu kazaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Maka. Kwa hiyo na sisi tunaitwa Makadiani kwa sababu ya kuzaliwa yule kiongozi kule Kadiani, lakini sisi ni Waahmadiyya. Sisi tunamsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Muhammad ndio msifiwa. Kwa hivyo sisi tuko chini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wale wakawa wanasema sisi katika kijiji cha Makadiani hatutakaa. Sisi tukasema hata nyinyi msije, sisi tutakuwa Ahmadiyya tu. Lakini Mungu akawavunja mwaka 1974 wakaja MPWAHIYA kwa amri ya ujengaji wa kijiji. Basi tukajumuika wote na mpaka leo wapo pale, wala hakuna cha wapi wala cha wapi. Kwa hiyo jumuiya ikapata heshima na ikapata ushindi. Mimi mwenyewe niliwahi kushtakiwa huko Mchiga kwa sababu mke wangu mimi mmoja alishtakiwa eti kwa sababu ya kusema Muhammadia mwenzake mwanamama alimwarifu nani kuandaa sherehe ya Idi. Sasa yule bwana alikuwa hataki yule aendelee na jumuiya, ndio akashtaki kwamba mke wa Mwalimu Rashidi amekuja kumshawishi mke wangu akatwange Idi, yaani sherehe ya Idi. Kwa hiyo tukashtakiwa ofisini kijijini. Sasa mimi katika mashtaka haya nikafika kule nikajibu kwamba haya mashtaka sio sahihi. Jumuiya huyu amejiunga mwenyewe, hakushurutishwa na mtu. Sasa kwa nini sisi tushtakiwa wakati sisi hatukumshurutisha? Yule akasema kwa sababu ya kumlazimisha kwenda kutwanga Idi, kufanya nani, kutwanga sherehe ya Idi. Kwa hiyo sasa, kwa sababu mimi ya kujibujibu vile, akanifanya mshtakiwa wa pili, akanipeleka kwa majalali huko Mchiga. Basi nikaenda kujibu mashtaka. Na mzee mmoja alikuwa amemwazima shamba huyu mwanamama, akashtakiwa na yeye kwa sababu ya kumwazima shamba. Kwa nini amwazime shamba? Na huyu analeta fitna. Kwa hivyo katika kwenda mashtaka kule tunapangiwa saa 2. Mtu tunatoka MPWAHIYA na huko Mchiga mbali sana. Tunatoka usiku. Tunakuwa kwa njiani. Tunakwenda mashtakani. Ishara alionyesha Mwenyezi Mungu. Siku moja walitangaza kwamba kuna dhamana, mimi sikwenda na mdhamini. Sasa katika kukosa kwenda na mdhamini, ikaonekana mke wangu ndiye aliyeruhusiwa arudi, lakini mimi nifungwe. Nikafungwa pingu na kijana mmoja, tukafunganishwa hivi. Sasa usiku tulipolala, mimi nikamwomba Mwenyezi Mungu, wewe Mwenyezi Mungu unaniacha katika hali hii kama maombi ya Yesu. Unajua hawa maadui wanataka kutudhalilisha ili ionekane jumuiya si kweli. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akafungua ile pingu. Hakuna ufunguo, ile ilitoka mkononi mwangu bila ufunguo wowote. Akabaki nayo yule kijana. Yaani ilikuwa inashurutisha kwamba unapokwenda haja mnakwenda wote. Kufanya hivi kwenda kujisaidia unakwenda wote. Sasa hali hii ilikuwa inafedhehesha sana. Basi Mwenyezi Mungu akaondoa ile pingu. Asubuhi wanasema wewe ulikuwa unafungua na ufunguo gani pingu? Kwa sababu ile haifunguki bila ufunguo. Mimi nikasema sijui Mwenyezi Mungu mwenyewe alileta funguo kwa njia ya malaika wake. Mimi sijafungua. Kwa hiyo sikufungwa tena. Ikawa ishara ilionekana Mchiga hiyo. Kwa hivyo jumuiya ya MPWAHIYA ikazidi kupata heshima kwa sababu ya tukio hili pia. Kuonekana pingu inajifungua yenyewe. Huyu mimi nilikuwa naitwa mchawi sasa kwa sababu ya kujifungua Mbingu yenyewe. Kwa hiyo sasa huyu majalali alipoendelea kutuburuza, mimi nikaenda Masasi kwa mkuu wa wapelelezi, nikaenda kumwelezea hizi habari. Yule mkuu wa upelelezi akaniambia nenda kwa hakimu. Nilipokwenda kwa hakimu, hakimu akaandika barua kwa majalali, hakimu wa wilaya. Nilipopeleka barua kwa majalali alikuwa anatetemeka kabisa, na akasema kesi imehamishiwa Masasi, kwa hivyo hapa haitazungumzwa tena. Kwa hiyo tulikuwa tunasumbuliwa tu kuitwa, tunaenda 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 mpaka siku la mwisho akasema dismiss case. Mzee, kama unataka kwenda kushtaki nenda Masasi, yule aliyekashtaki. Kwa hivyo na yule mzee akashindwa kwenda Masasi kwenda kushtaki, basi ikawa Mwenyezi Mungu ametuokoa. Kwa hivyo majanga haya yote haya yalikuwa yanapatikana kwa sababu ya chuki ya jumuiya, kuonekana jumuiya inachukiwa. Na sisi pale MPWAHIYA tulijenga msikiti, tukaendelea kusali huo, na baada ya muda tena tukajenga msikiti mwingine, huo ndio alifungua Sheikh Makuburi. Alafu baadaye ndio umejengwa ule ambao umebomolewa, ule ni watatu, na huu uliojengwa sasa hivi ni wanne. Kwa hiyo jumuiya MPWAHIYA imepata heshima upande wa kujengwa msikiti pia, na imepata heshima kwa sababu ya matukio mbalimbali. Alafu heshima nyingine ni kwamba watu walikuwa wanajaribu kusengenya, lakini jumuiya ilikuwa inaendelea mbele bila kutetereka mpaka leo.
Asante kwa historia safi, maana imeonekana tumepata mambo mbalimbali kama vile tumejua habari za Jamaati ya Msumbiji, ingawa ilikuwa rasmi kwa kusikiliza historia ya Jamaati ya MPWAHIYA, lakini tumepata pia faida ya kusikiliza historia ya Msumbiji, kwa vile mwanzishaji wa jumuiya hiyo ni yule yule mmoja, kwamba anahusika katika jamaati zote mbili. Kwa hivyo katika harakati za kwenda huku na huku, basi imesababisha historia yote tuwe tumeifahamu. Asante sana, nashukuru.